Shanti. Baba Shanti.
Nani kumulango?
Voisin, Baba Shanti.
Nani?
Mbele saa hii.
Ni voisin Malira babangu, nisaidie babangu, nisaidie.
Sasa na wewe hakuna sikia masasi lakini.
Mbona tu ya kiasi bandu, unisaidie bandu yangu.
Eh?
Watu walishaisha mkini.
Baba Gentil, achana kusikizana na ule maneno, rudia kwako.
Pana Baba Shanti, nisaidie. Nitumie kijana wako ule na nguvu za mingi sana. Niko mgonjwa mwenyewe.
Eh? Mgonjwa kwa nyumba.
Niko na mgonjwa kwa mgonjwa sana. Sitaweza kuweza mimi peke.
Sasa mwe masasi ndugu yangu, ndio umeona vraiment kitu kugongea sai. Rudia kwako kwanza ndugu yangu, tutaviona nyuma.
Acha kusikizana naye. Anaomba kusema hii hali ya masasi.
Watu wako nakimbia Baba Shanti, mtoto mnyumba tuende shi wote. Alo Baba Shanti.
Ah, ndugu yangu, rudia kwanza kwako, tutaviona nyuma.
Mbona mnanyamaza bandugu? Mbona mnanyamaza?
Baba Shanti, kuna shida gani? Eh? Lakini basi kuna sahau kama huyu njoo aliachaka kwanza tunaanza pata vya kukula. Siku za pata gani nimekuwa hapa mshomaji.
Baba Shanti.
Eh?
Niko na mgonjwa mnyumba Baba Shanti. Unisaidie na mtoto kwa kijana wa nguvu anisaidie.
Tunakusaidia. Usikie kama iko na mgonjwa. Nilizunguruka fasi yote banipatie fasi kwa kukuwa na shinda, nikapakosa. Akanitafutia kwa ndugu yake mu petite barriere, juu nipate mkafasi kamweshe, juu tupate vya kukula. Pale kuliko nashonea viatu.
Acha.
Una mgonjwa kabisa.
Nakufa nini lakini na masoko chini. Mungu wewe, nisaidie. Bado mbona sikia masasi?
Sasa lakini sema kwanza kweli.
Ana
Mimi nilishaka kukosea nini juu kwenda ile hali ya vile
unafanya vile kuvisema hii kabila mimi nachukia. Nishe kabila nyuma tuko mwi hali ya hivi. Chafu sana.
Sasa wewe tusikilizane. Wewe juu ya kitu kimoja unaweza acha unalaumu, unaweza laumu kuluma kabila zote.
Tena sikia.
Eh? Sasa kitu kadogo tu hivi unatafuta laumu kabila zote. Hapa tuta habakoki sawa. Eh?
Kabila mchafu hii. Unatafuta kazana kwa vitu gani mwi hali tuko na kamatana masifa tuko na kuona.
Kazi kusikia na wewe. Ya, unasikia kwanza madam. Huyu mgonjwa wake akakufia pale. Eh? Mgonjwa wake akakufia pale. Haoni kama tutakuwa tumekontribute kwa kifo ya huyu mtoto? Eh?
Voisin, tusaidiane bandugu.
Eh? Chunga kidogo voisin.
Sawa voisin.
Eh? Nje kazi s'il vous plaît. Eh? Huyu naye mtu akakufa sasa. Wala huyu akakufia hapa kwa mlango wetu. Tutakuwa tumefanya makosa. Eh?
Sawa si tunasema.
Ita wale watoto tusaidiane tupeleke mtoto kwa dawa. Ita wale bakule. Eh? Uko wewe peke pale.
Ndio baba.
Eh?
Niko mimi peke.
Mkuchane, mkuchane. Mkuchane bana, mkuchane.
Mungu kwanza niangalie, Mungu kwanza niangalie.